Kuwa na kikao na taasisi inaitwa Kings Trust International. Ni taasisi iliyoanzishwa na Mfalme Charles wa Uingereza. Alianzisha wakati akiwa bado sio mfalme. Kwa zamani ilikuwa inaitwa Prince Trust International. Nishafanya nao mazungumzo na juhudi za kuwasaidia vijana kupata ujuzi kwa ajili ya kuajiriwa na kuajirika. Sasa niliwaambia sisi tunachotaka kukifanya tukifanya kwa kupitia vyuo vyetu vya VETA. Na niliwaambia tutafute VETA kama mbili tu, vyuo viwili, ambapo wao yale wanaowafundisha sijui uwezo wa kuongea, kuwasiliana na watu na nini, iunganike na ujuzi kamili ambao watakuwa nao. Na tumeongea na wenzangu hapa, tumekubaliana ujuzi wa aina mbili. Moja, kitu kinachoitwa mechatronics, kufundishwa namna ya kuwa mechanics na electronics. Kwa magari ya sasa hivi huwezi kupeleka fundi tu kwa nyundo na spana na kila kitu, kwa sababu kuna umeme, shughuli za umeme nyingi sana kwenye magari na mashine nyingi sana za dunia sasa hivi zinazokuja. Kwa tumesema kwamba tuwe na chuo kimoja ambacho sisi tushirikiane na mabenki na wenyewe tuunganishe na makampuni kama Toyota na kadhalika, wafundishwe vijana pale, wakitoka pale wanakuwa ni mafundi wazuri, wanaweza kwa kweli wakaingia kazini mara moja na kushughulikia magari ya kisasa yanayokuja, na magari ya umeme sasa hivi yanaanza kuja, tuweze kuzalisha wa kutosha. Na vile vile tumezungumzia masuala ya ufundi wa kushona nguo kwa design za aina mbalimbali. Kwa hiyo tukichukua vyuo viwili, kimoja cha kushona nguo kama ni majaketi, kama ni nguo za kike na kadhalika, wakafundishwa vizuri na chuo chenyewe kawa na kama kampuni ya kuweza kuwa kinashona nguo na kuuza, na chuo kingine kazi yake kawa na garage la kutengeneza magari, lakini wanafunzi wanafundishwa kutengeneza na kurepea magari haya mapya siku hizi ambayo yanahitaji umeme mwingi sana. Na wenyewe wakaleta sasa ile wanasema ni skills zao za soft skills, tunazo kutusaidia sana. Mazungumzo hayo sasa naona kama yanaenda vizuri, nimewacha wanazungumza, afu tutaangalia tutakubalianaje kama ni ku sign MOU, alafu tusonge mbele. Ndio swala kubwa.